Mtazamaji wa Jugo Media kwenye kipindi chetu cha swalimoja, na leo bwana, swali letu nataka niwachanganye watu kwamba wakati mtu anapewa kipaimara anapigwa kofi. Sasa mimi nataka niwaambie watu kwamba lile kofi mtu anapigwa kwa ajili ya kuondolewa dhambi ambazo aliwahi kuzitenda huko nyuma. Lakini huo sio kweli, dhambi zinaondolewa kwenye sakramenti ya kitubio. Ile kofi unapigwa kwa ajili ya kuonesha kwamba umeimarishwa. Sasa nataka nijue watu wanaelewa hiyo. Hii ni Jugo Media na mimi ni Ben Kiko. Kwenye dini ya Katoliki watu wakipata kipaimara wana askofu anawapiga kikofi kwenye shavu, kama hujai kuona, lakini ndio hivyo. Sasa ile kofi ni kwa ajili ya kuwaondolea watu dhambi, lakini kofi linakuwa ni dogo. Kwa hiyo ile kofi kweli linatosha kumuondolea mtu dhambi zote, wakati wanatakiwa waongeze nguvu kidogo, au unafikiriaje?
Ile kofi halitoshi
Halitoshi. Ehe, tunatakiwa maaskofu waongeze nguvu, angalau kofi lisikike hata watu wasikie huko, si ndio?
kabisa.
Ehe. Wewe ulishai kupata kipaimara?
God have mercy upon us.
Tayari.
Tayari. Ile kofi uliyopiga wewe ulilisikia au alikuhurumia?
Hapana, mimi sikulisikia kwamba lilikuwa linauma.
Kwa hiyo maana yake hujaridhika, ulikuwa unataka kofi lingine.
Sijaridhika.
Unatamani akakuongezee kofi.
Hata kilipiga la kushoto legi.
Hebu unaweza kutajia askofu gani alikupa kipaimara?
Alikuwa na Askofu Malasusa.
Aha, wa jimbo gani?
KKT.
Ah, KKT. Okay, kwa hiyo unatamani angekuongezea kofi.
Angenipa lingine.
Okay, asante sana.
Poa.
Issue ya imani.
Nicho imani.
Yeah, yani kama wanaamini kufanya hivyo na vile sidhani kama ni kofi, maana huwezi kuniambia mtoto mdogo atapigwa kofi. Lakini na yani kitu wanakifanya na wanahisi, yani wanaamini kile wanachokifanya.
Ni kama miguso tu.
Sasa haina haja ya kuongezea au ya kupunguza, yani wanafanya wanachokiamini.
Ah, kwa hiyo pia lile kofi linatosha kumuondolea mtu dhambi hata kama ni dogo.
Japo sijui, lakini sidhani kama wana ni dhambi, ni kuondoa dhambi.
Inaweza ikawa hivyo. Ina kumuondolea mtu dhambi. Kwa hiyo inatosha kabisa kumuondolea, wasiongeze wala wasipunguze.
God have mercy upon us.
Si ndio? Au unataka waongeze ile kubwa kubwa kidogo?
Hapana.
Ile hivyo hivyo dogo dogo.
Sasa hiyo issue ya kofi, unajua hadi anainua mkono wake vile, huwezi jua anasema nini. Hadi akafikisha kwenye shavu lako, huwezi jua anasema nini. Sasa siwezi kusema kofi, maybe anaweza kafanya hivi afu akawa anavuka vitu, yani anakosa na muda wa kusema kile anachotakiwa kusema.
Ah, kwa hiyo inabidi ibaki vile vile ilivyo.
Sijui. Kwa sababu sijui kama wanapigwa kofi au wanawekewa mkono au nini.
Okay, asante sana. Kwamba wanapigwa kofi. Sasa kale kakofi wanapiga ni kadogo, lakini wanasema ile kofi ni kwa ajili ya kumuondolea mtu dhambi. Sasa wewe kofi la kuondolea mtu dhambi unapiga kidogo hivi kwa nini? Unatakiwa uchabango kofi la kweli kweli ili dhambi ziishe kweli.
God have mercy upon us.
Wewe unaonaje kwa hiyo? Kwa hiyo tunatakiwa waaskofu waongeze nguvu kwenye kupiga ile kofi au waendelee kupiga kile kofi kidogo kidogo vile?
Ya, unajua mambo ya kiroho yana miongozo yake. Kwa hiyo inawezekana wanafanya hivyo kwa miongozo ambao ipo inaongoza kwamba wampige mtu kidogo, sio sana. Labda sasa kama kuna mwongozo ambao unazungumza tofauti na hapo, tunaweza tukafuata, lakini kwa sababu mambo mengi ya dini yana utaratibu wake na utaratibu hujaanza leo, upo wa siku nyingi. Kwa hiyo mimi naona ni sawa kinachofanyika kulingana na utaratibu ambao upo.
Lakini unakuta mtu ametenda dhambi miaka mingi, alafu hiyo siku anapiga kikofi tu hivi jamani. Dhambi zinatoka kweli.
Unajua mambo ya kiroho ni roho kwanza, ni vitu ambavyo havionekani. Si roho haipitii sana kwenye matendo ya kimwili. Ile naamini tu vitu vinavyofanyika ni kama ishara, lakini zaidi kinacholengwa ni nafsi.
Hivi wakati askofu anamzaba mtu kibao wakati anapokea sakramenti ya kipaimara, anamaanisha nini? Anamaanisha kwamba anamuondolea dhambi kwa sababu alifanya dhambi nyingi sana, kwa hiyo anampiga kile kibao ili dhambi zitoke, au maana yake nini?
Kwa mimi ninavyojua maana yake anamfanya Mkristo mkamilifu, lakini pia maana yake anajua safari ya Ukristo ni safari yenye changamoto nyingi, lakini pia inakuwa na misukosuko mingi.
Okay.
Kwenye hiyo misukosuko kwa anamzaba kumfanya Mkristo mkamilifu pamoja na mapaji yake mengine yote aliyokwisha kupewa.
Wewe umepata kipaimara?
Ndio nimepata kipaimara.
Ulikula kofi?
Nilikula kofi ndio.
Ilikuwa linauma au linawasha?
Mara ya kwanza nilikuwa najua kwamba lile kofi huwaga linauma, lakini nikaja kugundua kwamba kumbe ni so soft sana.
Ah, kofi la kawaida kabisa.
Ni kofi la kawaida kabisa.
Pale upya kama anavyopata sakramenti ya kipaimara.
Wewe umepata kipaimara?
Of course nimepata kipaimara.
Ah, ulikula kofi?
Ile hapana, sio kofi. Actually hapana.
Ukisema wale watakuwa wanapiga tu taratibu, lakini ni kofi
Sababu
au kusikia maumivu hata kidogo.
Sasa kwa kofi lile kwani ili